Kali hapa kweli tutapata kweli? Halo, halo ndugu yangu, mambo namna gani?
Poa sana, mzuri sana baba.
Nilikuwa nauliza namna hivi.
Eh.
Kali za kwenda Kamiti ni pesa ngapi?
Eh. Kwa gari ama kwa pikipiki?
Sina, si wewe ndio unapepa?
Si nikubebe na 350.
350?
Eh.
Hapana, hiyo ni mingi sana. Na si unifanyie na 250.
Hapana, mwisho wacha nikufanyie 300 basi.
Hapana, hiyo ni mingi sana bwana.
Hii sio mingi, tunaendanga na 400. Ni venye nimekupunguzia kwa sababu wewe ni mzee mwenzangu.
Hapana, si afadhali basi niende tu na matatu basi.
Hakuna matatu inafika Kamiti. Hakuna matatu, ni pikipiki ndio zinaenda huko.
Okay, na uwezi nipungusia basi.
Si wacha nikufanyie 250 mwisho.
Hiyo ni mingi. Hiyo ni hiyo pato ni mingi.
Ah, fanya hivyo tuende na 250.
Wacha tu niende na matatu basi ndugu yangu.
Fanya hivi, basi kalia tuende, kalia tuende, tuende haraka basi. Hapana, kuja tuongee basi.
30 pop. Enga!
Kuja, kuja.
Enga!
Wewe mzee.
Mzee. Kipara kama we mnaenda na matatu. Enga! Enga, mnaenda?
Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 9 mwezi uliopita mwaka huu, mkiwa ndani la gari la abiria la matatu, ulimshambulia na kumuumiza Bwana Nyangumi Kiboko wa Makofia ambaye pia alikuwa ni abiria kwenye matatu hiyo.
Ai.
Leo ni mara yako ya tatu kufikishwa hapa kotini. Unakubali mashtaka?
Mi pato nakataa mheshimiwa.
Basi tutaendelea
Sichila ndakhola kumang'ana ako ta, inzi ndaliyo ta.
kesi yako itaendelea leo.
Ndali mumutokasa ni
Wewe, ongea hii ni lugha gani unaongea?
naongi wewe huwezi elewa, mata manaelewa.
Unaelewa mimi ni kabila yako?
Mata melewa.
Sawa basi.
Sisi ni Wakenya, ongea lugha ambayo tutaelewa sisi wote hapa.
Na ndio hiyo najaribu kuongea mheshimiwa.
Kiswahili ama Kiingereza.
Sawa sawa mheshimiwa.
Unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, shahidi wamefika.
Mashahidi wamefika mheshimiwa, kama ni shahidi naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Mashahidi wa kwanza Bwana Nyangumi, heshimu koti.
Jambo.
Jambo.
Majina yako kamili?
Mimi anaitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi.
Kiboko ya Makofia.
Aya, Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa Nyangumi, utainua hii juu, alafu urudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi
Mimi
Nyangumi Kiboko ya Makofia
Nyangumi Kiboko ya Makofia,
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
na hapa ya kwamba ile maneno mitasema mbele ya hii court ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana mtoto ya makofia.
Asante sana.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia, unafanya kazi gani?
Yes, ndio mimi. Mimi ni dereba.
Dereva ni nini?
Dereba, mtu naendesha gari.
Dereva.
Dereba.
Ni sawa, ni dereva ni.
Sawa. Unaishi wapi?
Mimi naishi huko Kamiti.
Kamiti.
Kamiti Estate.
Aha. Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Kuna Kamiti Estate.
Iko.
Iko mheshimiwa, iko. Hiyo nakupatia garanti iko.
Sikukuuliza wewe.
Wewe.
Iko pande ya Kilifi mheshimiwa.
Hadi pande ya Kilifi? Umesema nini?
Hebu tuendelee na kesi.
Sijasema kitu.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilitokea tarehe 7 mwezi uliopita.
Yes. Kuhusiana na hii case, mimi nilikuwa ametoa watu ndani ya town napeleka huko Kahawa, ndani ya route number 44. Na hapo mbele mahali mimi naendesea gari, mimi nilikuwa nimeweka na wasee ingine mbili.
Wewe unaendesha hizi gari za abiria matatu.
Matatu ya route number 44. Sasa bile sisi ilikuwa naenda, mimi naangalia kando yangu mahali hii passenger yangu nakaa. Hii inakaa mbele na mimi. Mimi naona ni kama iko msosano. Kwa sababu iko hii moja naangalia simu ya mwenzake.
Walikuwa ni abiria wawili hapo kando.
Wawili. Sasa hii moja naangalia simu ya mwenzake. Sasa hii mwenzake najaribu kuficha, lakini yeye na insist lazima yeye angalie. Alafu yeye akaanza kusema, hiyo picha mimi nimeona, hiyo msichana ni misupu.
Na wewe ni misupu.
Yaani nini?
Misupu ndio nini?
Misupu ni nini?
Misupu. Sasa hii misupu unajua ni lugha ya vijana. Nilikuja kugundua kumbe misupu ni mrembo.
Supu. Supu. Supu, si mizupu.
Sasa mimi kuangalia yeye namwambia yeye siochezee mimi wall pass. Unajua mimi nilicheza wall pass ile ya football.
Wall pass.
Unajua sababu mimi nilicheza football. Kama wewe unapata mpira alafu wewe unapiga namna hii inapita defense alafu ile striker anapita pandi.
Hapo
Hiyo pass ndio inaitwa wall pass.
sana
Sasa yeye naambia hii misemo mwenzake apatie yeye hiyo huyo msichana yeye naona kwa picha wall pass.
Mzee, hawa watu wawili ulipowaona mara ya kwanza ni watu wanajuana ama?
Serious. Hao watu hawajuani. Sasa kumbe hii picha hii msichana huyu mtu naona ndani ya picha. Hii anasema upewe wall pass. Ni mtoto hii msee ingine.
Sasa alimuona pale kwenye simu, huyo akiona mtoto wake.
Ndani ya simu.
Huyo akasema ampatie hiyo, ampatie pass.
Apatie yeye wall pass.
Mwisho nini kilifanyika?
Sasa wewe unajua hii msele lazima nakasirika. Yeye akamwambia yeye, mimi hapana nataka mchezo. Na hapana angalia simu yangu. Wewe unaweza soma hata ile message wewe stahili kusoma. Sasa hii mwingine nakuwa jeuri. Mimi akaona hii maneno naenda sana.
Sasa alikuwa jeuri vipi? Alifanya nini?
Ndio mimi namwambia yeye aliwaka moto. Mimi akaona nikiendelea
Sasa hebu mzee, twende taratibu. Kuwaka moto vipi? Yaani alikasirika ama alifanya nini?
Yaani yeye ana insist lazima aangalie simu ya huyu mzee.
Aendelee kutazama.
Yeye ni lazima atisame na ni lazima apatiwe namba ya hii msichana, picha yake iko pale.
Mwisho wa siku nini kilifanyika?
Sasa mimi akuona namna hiyo, mimi akatoa gari nje ya barabara. Ndio mimi akaambia watu mimi hawezi kuendelea na hii safari kama nyinyi naendelea kusosana.
Waliweza kutuliza ile mgomvi wao?
Sasa mimi nakwambia sasa hii mtu na wewe naona hapa.
Mitu gani?
Mtu fujo sana. Yeye alianza kuchapa ile mtu kofi kidogo, mimi kuuliza na mimi akaniwekelea mimi hii hapa. Unajua mimi hapa nataka kusikia uchungu. Mimi akaona hapa wacha nisonge nyuma kidogo.
Wewe hapana nataka kusikia uchungu.
Kusikia uchungu yani kupegwa, mimi sipendi. Mimi hapendi kupegwa.
Haupendi kupigwa na hiyo siku alikupiga.
Yeye alipiga mimi moja.
Nani?
Ukasikia uchungu.
Ndio hii hapa.
Mwisho wa siku ulifanya nini baadaye?
Sasa si baadaye mimi nilipoona hii inaendelea namna hii, mimi nilisonga kando akaita polisi.
Huyu jamaa unaweza mtoka kwenye kotini?
Si ndio hii?
Nyayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Nyangumi, nakuuliza namna hivi.
Yes. Uliza.
Simu ni privacy ama si privacy?
Simu ni private.
Very good. Mtu anaweza toka tu huko ya kuitisha simu yako ati anataka kuangalia vitu ndani ya simu yako.
We bado itisa yewe ilikuwa nafanya namna hii, naangalia.
Very good. Nauliza macho iko na pasia?
Macho hakuna pasi.
Very good. Kuangalia ni vibaya?
Ni makosa hapana, angalia kile kitu.
Nauliza kuangalia namna hivi vile naangalia ni makosa, ni dhambi?
Hapana, hiyo hakuna makosa.
Very nice. Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo na ili hali wakati mimi nilikuwa naangalia abiria wengine ulinipika ngumi na ukaning'oa meno? Si ndio hii? Si ndio hii meno ile ulining'oa?
Mbona hukumshtaki?
Ulinipika ngumi kwa nini?
Kwa nini hukuenda kumchukulia hatua
Ndio leo nakuja kupika ripoti.
leo?
Sio watu ya kwenu ndio leng'oa wewe kwa sauri ya meno.
Hii meno ingine wewe uling'olewa, nani alikong'oa?
Iya yangu story yake ni ndefu, hapana ulesa.
Umesema nilikupika ngumi. Alafu pass, very good. Ukitoka huko na kisirani yako unakuja kuniwekelea mimi nilikuwa naangalia simu za wenyewe private. Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo?
Mi bado ongea urongo, we liangalia na we akaona picha ya msupu na ukasema we nataka upatiwe namba ya msupu. Mi nilikuwa huko.
Mimi nikasema nataka namba ya msupu.
Iwe lisema hii.
Mimi ulichunguza ukapata niko na pipi.
Wewe. Hapana kuchunguza, mi liona.
Do you know I have a wife ndani ya nyumba? Unajua namna hiyo?
Sasa nitajuaje?
Sasa hiyo si ni shida yako, hata hiyo swali itakusaidia na nini?
Niko na wifi ndani ya nyumba yangu mheshimiwa.
Wifi ama wifi?
Wifi si ndio msichana mama, niko na yeye kwa nyumba.
Sasa wifi ni si msichana.
Wifi si ni kisungu tu mheshimiwa, kwani kitu gani?
Wewe uliza maswali ambayo itakusaidia.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Afisa wa polisi.
Lakini watu wengine sijui wanafikirianga namna gani.
Kizungu unang'ang'ania na hata uelewi.
Kizungu ni ngumu bwana.
Kwa nini mheshimiwa?
Sasa wifi ukishasema ni bibi na
Askari tafadhali.
Si ni
wife utasema nini?
Mimi Bangile Ali Barwako anaapa ya Kwamba maneno yale mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Alibari wako, unafanya kazi kituo gani cha polisi?
Muthaiga Police Station, mheshimiwa.
Atueleze tufahamu kuhusiana na kesi hii.
Si Muthaiga, si Musaika, Musaika.
Hii kesi Nyamasa.
Sema Musaika, si Musaika.
Wewe.
Musaika. Iko hii mtu sisi alipata simu kutoka kwa dereva, alijitambulisha kama driver. Aliita Nyangumi Kuboka amekufia.
Endelea.
Akatuambia kujeni, wananiharibia kazi. Mimi anafaa kuwa anapeleka watu lakini sasa sipeleki sababu sasa wameanza wrestling. Tukamuuliza nini inaendelea. Akasema nyi kujeni tu sababu iko moja anapigwa, ingine apigani. Tukafika hapo ikapata iko mzee alikuwa amejikinga namna hii. Anasema utaniheshimu.
Nani alisema hivyo?
Mumetuzoea sana. Kumbe alikuwa anaangalia simu yake. Mzee anaperuzi tu kwa simu, huyo anaona picha. Akamwambia hiyo, batia namba hiyo msichana, anafanyia hivi, batia namba.
Nani?
Mzee akamwambia ya nini? Mimi sikujui, mimi anapatia wewe namba ya nini? Ndio huyo akakasirika. Akamwambia nyinyi sugar daddy, nyinyi anachukua wasijana, sisi vijana abati wasijana.
Baadaye mlichukua hatua gani kama maafisa wa polisi?
Tulishika yeye sababu ya assault.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Ndio.
Uliza.
Huyu mama ameongea vizuri sana.
Mama gani?
Sole.
Mama yako?
Huyu polisi ameongea vizuri sana mheshimiwa.
Muulize maswali.
Wewe, kuna namba yako nilikuitisha?
Hapana.
Hakuna.
Hata ukitisha mimi siwezi mpatia.
Very good. Wewe, kuna gari unaendesha 44?
Hapana.
Hakuna. Wewe, kwa hiyo matatu ulikuwa abiria?
Ya Rabbi, hapana.
Hapana. Wewe, pilipili usio ila inakuashia wapi?
Sasa nani anakula hapa? Sisi hako kotini. Wewe anaona chakula hapa?
So niambie tu hapa hakuna.
Aniwashi mimi?
Very good. Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo hapa na hata hukuingia kwa hiyo gari, hukukuwa kwa hiyo matatu?
Mimi hata
Kwa nini unakuja?
Nani alikutoa ndani ya matatu? Kama wewe anatwanga hii msemo ngumi, nani alitoa wewe chini?
Dereva ndio walitusema tushuke chini.
Nikakukamata ukasema nisamee. Ukumbuke ukiomba msamaha.
Wacha, wacha, wacha uongo bwana, watu si wajinga.
Wewe chunga maneno yako.
Na unacheka.
Watu si wajinga.
Tunaye shahidi mwingine.
Na alinifinya kunifinya kweli kweli.
Sema majina yako kamili tafadhali.
Majina yangu kamili ni Gideon Ondieki Nyukakwota.
Gideon Ondieki Nyukakwota, wewe ni wa dini gani?
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Gideon Ondieki Nyukakwota, shika hii.
Yes.
Inua juu, rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota.
naapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya hii koti
Naapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya huu koti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Thank you very much, sir. Thank you, thank you very much.
Bwana Gideon Ondieki Nyukakwota, Unafanya kazi gani?
Ni Nyukakwota. Ndio mimi hapa. Mimi ni mwanabiashara na pia ni mkulima. Nilianza kulima like 3-4 years ago pande ya Ruai.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kuhusu hii case, kusema kweli, ni kesi ambaye hata mimi mwenyewe nashindwa sababu taking public transportation haina makosa.
Kweli?
So what actually happened in this case, mi nilikuja, tukakuja na dereva yangu mpaka wapi? Tukafika, tulikuwa kwa mkahawa moja huko town. Alafu nikamwambia dereva yangu alikuwa anaitwa nyumbani na bibi yake alikuwa na uchungu ya kupata mtoto.
Alikuwa ameitwa,
Alikuwa ameitwa tu kwake nyumbani akimbie, bibi alikuwa anapata mtoto. Pia my driver is also very hard working anyway.
Endelea.
Yes, nikasema hiyo si ni matunda ile kazi amefanya, wacha aende ashughulike. Mimi nikaamua, what is wrong? Si I leave my German machine here, niingie matatu nisikie vile watu wengine wanasikia. Sasa nilikuwa nimekaa hapo, kuna mzee ambaye alikuja. Nilikuwa nafikiri yeye ni mzee.
Endelea.
Mimi naendelea kuchat with my daughter. Tuna chat na yeye katika WhatsApp. Kuna mambo alikuwa anataka na kuna picha ambaye alikuwa ananipigia ananiambia alikuwa kwa studio akipigwa portfolio pictures.
Portfolio.
Ndio sasa akanipigia simu akaniambia acha nikutumie zile nimefanya nini?
Baada ya hayo yote ukiendelea kuchat na yeye nini ilifanyika?
Nimepigwa. Sasa nikiendelea kuchat na msichana yangu, all of a sudden ile mzee kumbe ni kijana. Ye kumbe anaangalia simu yangu. Ananiambia sijui nipatie sijui wall pass, sijui nipatie back pass.
Nikamuuliza nakupatia back pass nini? Anasema huyu msichana ni mrembo sana. Nipatie hata kama ni wall pass, sijui anaita back pass, sijui straight pass.
Back pass. Yeah.
Ati nimsambazie.
Sasa mwisho wa siku
Nikamuuliza, akaniambia nataka unisambazie namba hiyo msichana.
uliweza kumpatia?
Ndugu yangu, wacha nikwambie, afadhali singemwambia namna hiyo.
Kwa nini?
Nilikung'utwa.
Na
Huyu jamaa
Kukung'utwa ni kufanya nini?
Alikung'utwa alifanya nini?
kupigwa bita. Alinichukua hii hapa kati, akanigongesha kwa kioo ya gari. Nikienda kugeuka tena namna hii, akanipatia ile kofi, nikaona ni
Hii yote anakupigia nini? Na ni mtu ambaye humjui kabisa.
simujui. Ananipiga kwa sababu nimemnyima hiyo namba.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Siwezi kumsahau, ndio huyo.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Ati yeye ni kijana anaitwa Baby Face.
Swali unalo?
niko na swali.
Uliza.
Kuna ubaya gani mtu akikwambia hiyo picha ni mzuri? Kuna ubaya gani?
Unajua ile vitu ulikuwa unaniambia, wewe uambii mahakama. Unaniambia mtoto yangu ni mrembo nikupatie namba yake.
Kwani kusema mtu ni mrembo kuna makosa kusema mtu ni mrembo?
Unaangalia simu yangu kwa nini? You're not allowed to read anything on my phone.
Kwani excuse me.
Phone is private.
What can you do to terminate who?
I can terminate you even now. Yes, you.
Me?
Yes.
To come what?
You become something else. You go to another world.
Like, no, like what?
You go to another world. That is who I am.
Which world? You want to call me alien?
No.
Wewe ni nini mbaya?
We are arguing, mheshimiwa, tuna argue mheshimiwa.
Hapa kuna cha arguing, ni maswali ujibiwe na mnaishe.
Sina swali lingine mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Ah, come on bwana.
Upande wa ushahidi wake
Huko malize
Hapana bwana.
unangoja uamuzi wa koti.
picha yako niko nayo kijana.
Haya, karani wa koti,
He was just standing there.
Ndio mheshimiwa.
muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi?
How come standing in front of me and then talking with me?
Nini huyo?
He's a passenger. Yes, I was a passenger. Ni nini wewe na wewe songa huko usiniambukize hata wewe.
What's happening? Wewe nakuulizaje? Nini unafanya wewe? Ni nini?
Na shida gani mheshimiwa?
Ni kama
Eh?
alisimama kwa manyasi.
Si hapana.
Kwa manyasi
Nilikuwa nini? Unajua nilikuja asubuhi nikapata watu walifunga nini? Walifunga washroom.
walifunga nini?
Si nimekwambia?
Sasa unataka kwenda washroom?
Basi.
Nenda washroom ukajisaidie.
Hapana, nikasimama nikaenda kusimama pale nyuma.
Wapi?
Kumbe ilikuwa na siafu.
Kwisi nimekwambia, I guess it. Si uende utolewe hapo nje.
Simama tu hapo.
We toka.
Toka tu utolewe hapo nje.
Ai.
Mheshimiwa naye inakwanga ikifika kwa maeneo
Sikiza, sasa tunaendelea, kesi haitasimama.
ni kweli. Ai.
Umefika wakati wako wa kujitetea.
Hiyo ikifika Kisumu ni hivyo.
Lakini Kisumu wapi? Sisi tuko Nairobi, Kisumu inakujia wapi?
Si, nasema siafu ikianza safari hata utajua. Wewe mwenyewe utaona tu zimeanza mheshimiwa.
Iko sawa sasa. Imefikia wakati wako kujitetea na iko na jinsi tatu ya kujitetea.
Why?
Jinsi ya kwanza,
Go slowly, go slowly.
ukiwa hapo ulipo,
Pole pole.
Enda pole pole tu papa. Kwani imetoka na nyama?
ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti ya kiongozi wa mashtaka.
Hebu nione.
Wewe unaona nini?
Sawa.
Utajitetea. Na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ukiwa utaapishwa na kuulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea, na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, ai, ni kama imerudi.
Nasi.
Unaweza amua kupakia hapo ulipo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Su.
Utajitetea ukiwa wapi?
Na suto tu hiyo ya ndani basi hata wewe.
Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Hana shahidi mheshimiwa.
Wacha arudi mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa, unafanya kazi?
Kwa sasa nafanya kazi ya kuuza matunda peke yake mheshimiwa.
Ehe.
Nauzanga matunda, juice,
Unaweza kuanza kujitetea?
avocado, naweza jitetea mheshimiwa.
Jitetee mbele ya mahakama.
Kusema ukweli mheshimiwa, mimi nilikuwa nimetoka Marikiti. Sasa kutoka Marikiti, mzee akaingilia hapo hivyo karibu hapa hivi panaitwa namna gani hapa hivi. Hapa hivi is my mheshimiwa. Akaingia hapo kwa hiyo gari kwa matatu mheshimiwa. Kuingia yeye mzee anaanza kusoma simu yake mheshimiwa. Sasa mimi kwani kusema tu kweli, am I blind? Kwa nini sitaangalia simu mheshimiwa? Hapo akaanza kuniambia, oh, Nimemwingililia, nimeingililia familia yake. Huyo ni mtoto yake na anataka mimi ati niongee naye, mimi nikamwambia sina haja na mtoto yake. Hapo ndio mzee akaanza kunipika. Kunipika kaning'oa meno. Huyu mzee tu huyu namuona hapa ni mzee kisirani sana.
Na mbona ukushtaki?
Eh?
Mbona ukumchukulia hatua?
Walinishangilia wakiwa na dereva mheshimiwa, ningefanya namna gani mheshimiwa? Ningeenda kustaki saa ngapi? Ni hayo tu, na unionee huruma kama mimi ni msasi, mimi ni papa wa watoto.
Watoto wangapi?
8 peke yake mheshimiwa.
Wasichana wavulana?
Wanne wasichana, no, watano wasichana,
Hata ujui watoto wako ni.
watano wasichana, watatu wa wanaume mheshimiwa. Na kamoja bado kana.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, sheria zinamkinga mtu yeyote ama ili aweze kupata privacy yake, na haikubali mtu yote kuingia kwenye privacy ya mtu ambaye kwa vyovyote vile. Kuna vitu ambavyo ni vyako ambayo inakubalika wewe kama mwananchi mwingine unaweza fanya, unaweza shirikiana na mtu ama umuulize kabla ufanye vitu vingine.
Ni kweli.
Mheshimiwa, kile ambayo huyu jamaa ambaye ni mshtakiwa hapa leo hii alifanya ni kitu ambayo haikubaliki, na pia hata kwenda mbele alipoelezwa kuwa kile alikuwa anafanya ni makosa, kwanza hata kuleta fujo na kumpiga yule jamaa mwingine haikubaliki mheshimiwa.
Ikatoa fujo.
Kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa, naomba koti mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Kijana unaongea vizuri.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Ye.
Unatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kushambulia mtu yoyote pahali popote pale, hata kama ni hivyo ilikuwa ndani ya matatu ama nje.
Ni vibaya.
Hata kama mtu amekuja kwenye matatu, tumekaa, ametoa simu yake, we inakusumbua nini? Lazima uangalie nini, kitu gani kinaendelea ndani ya ile simu, eh?
Mheshimiwa, macho haina pasia sasa.
Usiseme macho haina pazia. Hii simu ni siri ya mtu. Kuna siri zingine ziko pale ndani, hatakiwi wewe uone.
Ni kweli.
Na ingekuwa inatakikana hata angekuwa tu anaiweka hapa mkasoma nyote.
Ni kweli.
Lakini hii ni yake. Sijui kwa nini ikusumbue wewe mpaka ung'ang'ane ung'ang'ane, na akitoka hiyo page unamwambia rudi. Simu yangu mimi uniamrishe nirudi pale nimetoka.
Sikumwambia mheshimiwa.
Hiyo ni tabia mbaya sana. Na unaonekana wewe si ati ni mtu usikii kichwa vizuri, wewe ni mtu timamu, akili zako ni timamu.
Niko na watoto ni 8 mheshimiwa.
Eh? Kuwa na watoto si shida. Shida ni makosa ile unafanya ukijua ni makosa. Koti hii imekuhurumia kwa leo.
What?
Ngoja. Lakini ukishikwa tena umeenda kutizama masimu za wenyewe, usomege message za wenyewe kwa simu. Alafu ukiulizwa unaanza kutoa fujo na kuchapa watu.
Sitarudia tena, sitarudia, ni hivyo na ni hivyo, that is the end.
Urudishwe hapa.
First and end mheshimiwa.
Basi na ukimaliza hapa, nenda ukachukue ndoo na mop, upanguze huko korido hizo za koti.
Sitarudia tena.
Ikifika saa 11 uende nyumbani.
Asante mami, asante. Thank you so much.
Na chakula utapewa ya lunch.
Kuna lunch? Sasa tutaanza na chai na nianze kukula kwanza.
Wewe toka sasa, utajulia huko.